Mlela, kwanza pole sana kwa msiba wa Captain G Habash. Ulimfahamu vipi marehemu na una kipi cha kuzungumzia kwenye maisha yake yote ambayo alikuwa hapa duniani?
Kiukweli sijapata kusema muda mzuri kusema kuwa naye karibu kihivyo, lakini kupitia tasnia ya habari ndo nimemtambua kiukweli. Ni mtu ambaye amefanya makubwa sana katika tasnia ya habari na ndo hivyo, unajua ni kifo, hauwezi kusema eti lini unafariki. Kwa hiyo sisi kama binadamu inatupasa tujiandae, na yeye ndugu yetu kama Gardner amefariki, ametangulia, na sisi tuko nyuma yake. Kikubwa tu ni wape pole familia, mtoto wake Karen na watu wengine wa karibu, kwa sababu huu ni msiba mzito sana. Unajua tatizo la msiba ukukute wewe ndio utaelewa nini maana ya uzito wa msiba. Lakini nampa pole na namtakia kila la heri katika safari yake huko anapoenda, kwa sababu ni safari yetu wote, hatujui tunaenda kukutana na nini, lakini mwisho wa siku hauwezi kushindana na mambo ya Mungu. Mungu mwenyewe akiamua ndio hivyo ilivyo. Yeah.
Kwako taarifa za msiba wa Gardner ulizipokea ukiwa wapi na taarifa hizi ulizipokea vipi pia?
Mi binafsi nilikuwa nipo napitia kwenye peruzi ya Instagram, ndo nikaona wameposti Clouds kwa sababu ni mafollow pia. Kwa hiyo baada ya kuona ndio taarifa nikazipata kiukweli. Nilisikitika kwa sababu unajua binadamu mwenzako anapoondoka lazima usikitike. Unajua kiubinadamu kabisa. Yeah, nimesikitika na nikamwombea dua, basi Mwenyezi Mungu ampokee salama.
Hili ni tukio ambalo latukutanisha, actually sio lizuri, ni tukio la majonzi. Tunakutanaga kwenye starehe huko, furaha na nini. Binadamu, wasanii, viongozi mbalimbali na watoto ambao wamefika hapa wana nini cha kujifunza kwa tukio hili la kumwaga na kumsindikiza kwenye safari yake ya milele mpendwa wetu Gardner G Habash?
Kiukweli cha kujifunza ni kwamba duniani tunapita. Hili ni somo. So wewe binadamu yoyote lazima ujiandae. Yeah, nafikiri ni hicho tu, jiandae kwamba siku yako ukifika wewe nani atakuja kukusupport, nani atakuja kukusindikiza. Hilo ndio swali ambalo tunapaswa tujiulize. Kwa sababu kama umeona umati wote huu umekuja kwa ajili ya Gardner. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani alivyokuwa anaishi na watu vizuri. Kwa hiyo kikubwa tu ni somo, inatakiwa sisi tujiandae kwamba kifo kipo na umejiandalia mazingira gani kwa watu wewe kukusindikiza. Hilo ndio unapaswa kila binadamu, kila mtu yoyote kujiuliza. Yeah.
Tumekutana hapa pia, naamini tukio hili limetukutanisha, lakini sio mbaya ukazungumza pia kuhusiana na tasnia ya Bongo Movie. Kwa upande wako kuna nini ambacho umewaandalia mashabiki wako na kipi wakisubiri kutoka kwa Mlela kwa sasa hivi?
Kiukweli nimekaa kimya muda mrefu, of course, yeah, nimekaa kimya muda mrefu, lakini kimya kingi kina kishindo. Unajua kwa sababu nilikuwa naangalia jinsi gani ya kuweza kubadilika, kwa sababu watu wameshazoea kumuona Mlela kila siku. Mlela anakuja vipi kitu tofauti? Yeah, ndio hivyo tu. Kikubwa tu najipanga this year nitaachia project yangu. Yeah. Haya, asante, ududu ni mwingi sana. Yeah.
Spotlight.